This is Kenka Star TV, the voice of peace.
Ngũina rũrũ ngĩcokia ngatho cikinyĩre mami mũnjiari, njuge nĩ wega Ngai agũtũrie na akuongerere ũingĩ wa mĩaka. Mami mũnjiari wĩ wa goro mũno, ũkĩrĩte betha na thahabu, ingĩkũiganania na kĩndũ kana ũndũ. Mami mũnjiari wĩ wa magegania. Weimire ikeno nyingĩ na mĩago mĩingĩ ya ũirĩtu waku, ngĩkua nda-inĩ yaku mĩeri 9. Mami mũnjiari amũkĩra ngatho ciakwa. Mami mũnjiari wĩ wa goro mũno, ũkĩrĩte betha na thahabu, ingĩkũiganania na kĩndũ kana ũndũ. Mami mũnjiari wĩ wa magegania. Ndirikanaga rĩrĩa watũreraga, ndagwĩciria ngakwenda mũno, ndaririkana ũrĩa kwarĩ na thĩna, na mami witũ nĩwakirĩrĩirie. Mami mũnjiari wĩ wa goro mũno, ũkĩrĩte betha na thahabu, ingĩkũiganania na kĩndũ kana ũndũ. Mami mũnjiari wĩ wa magegania. Rĩu nyonaga nĩndagimarire na ngiumagara ithũkũmĩro-inĩ, na mami witũ no ũnduĩragia, na nĩ mawĩ Ngai yakwa ya kerĩ. Mami mũnjiari wĩ wa goro mũno, ũkĩrĩte betha na thahabu, ingĩkũiganania na kĩndũ kana ũndũ. Mami mũnjiari wĩ wa magegania. Kĩambĩrĩria cira waku mami watuĩtwo huke no riganĩre, no Ngai mũmũkia wa mĩhũmwa gĩkũmũkĩra na gĩgũtũria. Mami mũnjiari wĩ wa goro mũno, ũkĩrĩte betha na thahabu, ingĩkũiganania na kĩndũ kana ũndũ. Mami mũnjiari wĩ wa magegania. Ngũhoyagĩra mũno mami witũ ũkũrĩ ũkũrũ
While watching Kenka Star TV, the voice of peace.
Asante sana kwa wimbo ambao umepita wa Chosen Ken, na jioni ya leo na kualika na katika kipindi cha Tumaini katika Bwana siku ya leo ya Alhamisi masaa ya saa 5. Asante kwa vile umekuwa ukisikiza neno, umekuwa ukisubscribe, ubarikiwe sana. Na siku ya leo niko na neno la Bwana pia la Alhamisi ya leo, neno ambalo kichwa cha ujumbe wa leo ni the season of proof and testing. Msikilizaji wangu, nataka tusome maandiko katika Deuteronomy 8 mstari wa kwanza. Be careful to follow every command I am giving you today, so that you may live and increase and may enter and possess the land the Lord promised on oath to your ancestors. Remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years, to humble and test you in order to know what was in your heart, whether or not you would keep his commands. He humbled you, causing you to hunger, and then feeding you with manna, which neither you nor your ancestors had known, to teach you that man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. Your clothes did not wear out, and your feet did not swell during the 40 years. Know ye then in your heart that as a man disciplines his son, so the Lord your God disciplines you. Observe the command of the Lord your God, walking in obedience to him and revering him. For the Lord your God is bringing you into a good land, a land with brook streams and deep springs gushing out into the valley and hills, land with wheat and barley, wines and fig trees, pomegranates, olive oil and honey, a land where bread will not be scarce and you will lack nothing, a land where rocks are iron and you can dig copper out of the hills. Msikilizaji wangu, siku ya leo na jioni ya leo nataka nikuletee habari ya kwamba Mungu kabla hajakuingiza katika hatima yako ama destiny yako, lazima akupitisie kitu tunaita process. Kabla ahadi zote zitimie katika maisha yako, msikilizaji wangu, kuna process ya Mungu, kuna kutengenezwa na Mungu. Wana wa Israeli walitolewa Misri, kweli kulikuwa kubaya, na ndiposa Mungu anawakumbusha ya kwamba wawe watu ambao watakuwa watu waaminifu kwake, watu ambao wataweka njia zake, maana aliwapitishia kabla waingie katika nchi ambayo aliahidi baba zake baba zao Abraham, Isaac na Yakobo. Kwa hivyo hao watu, maana walikuwa ni safari walikuwa wanaelekea, Mungu hakuwapeleka direct. Hata kama safari ilikuwa safari ya siku kidogo, ilibidi wachukue muda mkubwa ndio Mungu kwanza awatengeneze. Unajua kule Misri hawakukuwa na ile karakta ya Mungu ama ile ambayo ni ya kupendeza Mungu. Kwa hivyo inamaanisha lazima Mungu kwanza angeliwapitishia kwenye jangwa. Jangwani ilikuwa kitu ya kwanza. Kule Misri walikuwa wanazoea wakitaka malenge, hata kama wamekuwa watu ambao ni oppressed, walikuwa wanafinyiliwa na Farao, walikuwa wanafinyiliwa na Wamisri katika kufanya kazi gumu, wakipenda kula hizo malenge, watermelon ambazo tunakula hapa Kenya, na vitunguu saumu na vitunguu za kila aina. Hizo walikuwa wanaziendea kwa shamba mara moja, lakini Mungu akaanza sasa kuwafundisha maisha mengine mapya, maisha ambao itawaelekeza kumjua na sana sana wawe na imani kwake. Unajua kule Misri walifinyiliwa na imani yao haikukuwa kwa Mungu. Kule Misri baada ya kufinyiliwa na Farao ndio walilia, naye Mungu akasikia kilio chao, akawatumia mtumishi wake ambao aliwakomboa na akamtumia kama mkombozi wao ambao ni Musa. Tunamjua, a great leader, ni kiongozi mkubwa. Yaani Musa anasimamia ni kama mwokozi, maana ndiye aliwakomboa mikononi mwa Farao na jeshi lake. Farao na kazi ile ngumu, walikuwa watu ambao wamefinyiliwa hadi mwisho, maisha yao yalikuwa yanapotea. Yaani waliishi maisha ambayo tunaita vanity, maisha bure ambayo haikuwa inawafaidi. Lakini sasa Mungu alikuwa anataka awapeleke katika nchi nzuri ambayo inatiririka maziwa na asali. Na sasa hiyo nchi ilikuwa wafaidike pia, wawe na udhabiti wakiwa katika ile nchi na wawe watu ambao ni established. Lakini shida sio kuingizwa katika nchi. Na ndio wakati mwingine uliokoka unashangaa, kwani Mungu hatimizagi ahadi? Kuna kitu kwanza anataka atengeneze ndani yako. Kama hajatengeneza kitu tunaita character nzuri, Karakta ambayo ni ya uungu, karakta ambayo itadhihirisha utukufu wake, karakta ambayo itatuma watu wamjue Mungu na wampende. Mungu hawezi kukuingiza katika hicho kipindi na katika hiyo eneo mpya, katika hiyo level mpya ambao unataka akutembelee katika baraka teletele. Hawa watu ilibidi kuwe na safari, wakapitishiwa safari ambayo ilikuwa ni ngumu, na viatu zao hazikuisha, nguo zao hazikuisha. Ilikuwa ni safari ilikuwa inajaa, safari ilikuwa ina kiu, lakini Mungu aliwajalia, maana walikula maana. Tunajua maana walikula miaka 40. Ni kumaanisha bado Mungu alikuwa anawafundisha ya kwamba wakamtegemee. Sababu kubwa ya kukula hiyo maana ni wakajua ya kwamba mwanadamu haishi tu kwa mkate, lakini anaishi katika neno la Mungu ambalo anasikia. Sasa wewe kama hujakomaa na uanze kujua ya kwamba Mungu kuna ahadi amekupatia, umtegemee, umwamini, hawezi jidhihirisha mara moja. Hata process ya kila promise kutimia, lazima Mungu akupitishie process fulani, lazima akutengeneze. Kuna mtu anaitwa Jeremiah, siku moja Mungu alimtuma akamwambia, teremka kule kwa mfinyanzi na ukaangalie vile anatengeneza nyumba. Akaenda akajiangalilia akiwa kwa bari, na akaona vile mfinyanzi anafanya kazi, akaona vile anafunja nyungu. Na hiyo ni katika Jeremiah 18. Soma hapo hiyo mstari ya kwanza, utaona vile Jeremiah alipata kutembelea mfinyanzi, na nyungu ikiharibika, mfinyanzi alikuwa anaikuja yote, anaitengeneza upya, anaipitishia kwa moto mpaka hiyo nyungu ikamilike. Akasema, watu wangu, nataka pia niwatengeneze, ndio niwainue kuliko mataifa yale mengine, ndio niweke utofauti kati yao na wale wengine. Lakini hawa watu hawataki kurebeshika, hawataki niwarekebishe. Yani Mungu awatengeneze. Mungu hawataki kuwa molded. Sasa lazima kitu ya kwanza kabla Mungu hajakuingiza katika nchi ya ahadi yoyote, akumold, akutengeneze karakta yake, idhihirishe utakatifu wake, idhihirishe utukufu wake. Hataki uwe na kiburi ukibarikiwa. Unajua hii nchi ya ahadi tunaona katika mstari wa 8 hapo kutoka mstari wa 7, Bwana anawaahidi ya kwamba ile nchi anawaingiza, nchi ambayo iko na maji mengi, iko na mito mingi, ni mito ambao iko na visima mingi. So that is the life of abundance ambao wewe na mimi tunangojea na tunaangalia Mungu atuingize. Hiyo ndio destiny ambayo tunaangalia katika ulimwengu huu, maana maandiko inasema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na utakatifu wa Bwana, mengine tutaongezwa. Yesu akasema nimekuja muwe na uzima teletele. Lakini kabla uwe connected na uzima teletele katika hatima yako, lazima Mungu kwanza akutengeneze uwe na karakta yake, ndio Mungu aweze kutembea na wewe. Bwana asifiwe sana. So hiyo miaka 2 umeokoka, hiyo miaka 3 umeokoka, Mungu hajakuinua kiwango ambacho neno lake linasema. Kuna kitu Mungu anaangalia na anaona hujakamilika. Katika kitabu cha Hosea, Mungu akinena na Ephraim, kuna mahali alimwambia ya kwamba wewe unakaa kama chapati ambayo imeiva side moja, yaani upande mmoja. Unajua chapo ni nzuri, lakini ikiiva side moja na moja haijaiva sio tamu. So Ephraim akaambiwa na Mungu, wewe mbona wewe unakaa kama chapati ambao haijaiva pande zote mbili, huna ladha kwangu, huna utamu kwangu. Kwa hivyo Mungu ilibidi ageuze Ephraim tena. Ni nini Ephraim alikuwa Mungu anamnenea? Anamwambia bado karakta yako, tabia zako hazipelekani na vile wewe nimekuita uwe. Mungu amekuita uwe mtakatifu. Mungu amekuita ujitenganishe na ulimwengu na tamaa za dunia. Bado umefunganishwa na dunia, umefunganishwa na tamaa zake, na unataka Mungu akuingize katika nchi ya utele. Unataka Mungu akuingize katika urithi wako ambapo ndio destiny yako iko. Mungu hawezi kimbia. Ata make sure kwanza amekutengeneza, umekamilika. Baada ya kukamilika, kila promise zitaanza kutimia moja kwa moja. Kama ni fedha, Mungu ataziongeza, maana ukipewa fedha nyingi, wengine watajipa shughuli, waachane na Mungu, warudi tena kwa dunia. So Mungu ndiye alikuwa kwanza anawapitishia kwenye hii jangwa. Usilie ukiwa kwa jangwa. Jangwa ni zuri, changamoto hii unapitia ni nzuri, maana mara nyingine inakuweka karibu na Mungu. Wakati uliokoka, Mungu angekupatia baraka zote mara moja, hungekaa kwake. Lazima kwanza akutest. Biblia hapa tumesoma, tunaona ya kwamba Mungu anawaangalia, hata anasema ya kwamba mstari wa 5, yeye anawa discipline. Kuwa disciplined ni kurekebishwa, uwe na tabia nzuri. Na Mungu akasema kama mababa wa dunia wanapatia watoto wao discipline, yani wanawarekebisha, wanawafundisha wawe na tabia nzuri, wanawarekebisha wakati wametoka kwa njia, wanarudishwa. Mbona wewe Mungu wakati anakuchapa kiboko wakati umetoka kwa njia zake unasemaga Mungu hakupendi? Kwa nini? Mara nyingine anakudiscipline maana ako na future yako, maana anataka akikuingiza katika hiyo nchi ya ahadi, akikuingiza katika hiyo hatima ya baraka nyingi, usiwe na kiburi, usianze kuchukia watu wengine, usianze kujiinua. Mungu akikupatia hiyo mafuta ya kuombea viwete na wanatembea, kiburi sikuingie. Mungu akikuongeza mafuta na kuongeza nguvu ya kwamba sasa, msikilizaji wangu, kitu tutasimama kidogo tusikie wimbo tena na tutaweza kubarikiwa. Nikirudi mara ya pili tuweze kumalizia.
You are watching Kenka Star TV, the voice of peace.
Goshen Records.
Nyeria wega waku Mwathani, rĩu ngoro ĩno ĩkũbataire, nĩũkia gũkwambararia wakwa, nĩũhotani ũhotanĩire. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Menyete wega ta wega atĩ we ndũrĩ mũrĩa ng'ũũrũ, ndũteagĩra andũ maũthĩ, kwĩhokeka gwaku nĩ kwa ma. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Cukuru ĩrĩ na nduma nene, ndwarekire niĩ thinĩkane, rĩrĩa ndarĩ mũiyũro thĩiniĩ, ndwarekire ndoberere. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Ciarahũka ing'ethere, reka indo cirekereirie, arahũka ũgĩcihurunja, igĩthiĩ na njĩra mũgwanja. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩmawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku.
Indo ciakwa ndũngĩigania, wamũkĩre ngatho ciakwa, Imanueli hamwe naniĩ. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, ngwathĩrĩrie ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, ngwathĩrĩrie ũtugi waku.
You are watching Kenka Star TV, the voice of peace.
Asante msikilizaji pia kwa wimbo ambao umepita wa Rachel Njoroge. Ni wimbo mzuri, tumebarikiwa. Nataka tuendelee na neno, tukiendelea kumalizia. Tuko katika kitabu kile kile cha Deuteronomy 8, tunaendelea kukisoma na nitasoma mstari sasa wa 10. When you have eaten, satisfied, praise the Lord your God, for the good land he has given you. Be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws, his decrees that I'm giving you today. Otherwise, when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down, and when your herds and flocks grow large, and your silver and your gold increases, and all you have is multiplied, then your heart will become proud, and you will forget the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. He led you through the vast and dreadful wilderness, that vast and waterless land with its venomous snakes and scorpions. He brought you water out of hard rock. He gave you manna to eat in the wilderness, something your ancestors had never known, to humble you and to test you that at the end it might go well with you. You may say to yourself, my power, my strength, or my hands have produced this wealth for me. Hapa tunaona Mungu akikuingiza kwenye hatima. Msikilizaji wangu, sasa kuna maneno hapa anakuambia ukamfuate sasa kwa moyo wako wote, ukaweke sheria zake. Kumbuka yale maneno ambayo tulisoma na hapo mbele ya kwamba Mungu akawapitishia jangwani ambayo ilikuwa kali, ambayo ilikuwa kavu, ambayo viatu zako hazikuraruka na mavazi yako haikuraruka. Imerudiwa tena katika mistari hii ambayo tumesoma tena. Bwana anasema pia atakuinua kiwango kingine after kutest moyo wako, after kuona karakta yako, after kuona wewe huwezi toka katika njia zake, amekutest, amekuprove mitihani yote ambayo Mungu amekuwekea, ameona ya kwamba wewe huwezi toka. Unajua kuna Mkristo akiokoka mwaka wa kwanza abarikiwe na gari, ataanza sasa kusafiri kama wale wengine na atakuwa tourist. Atasahau ya kwamba hiyo gari ilikuwa amtumikie Mungu naye. Kuna Mkristo akibarikiwa na fedha nyingi na utajiri uongezeke kwa haraka, ataacha sasa kuwa anakuja kesha kama kawaida. Ndio hapa Mungu anatuonya, anatuambia ya kwamba tuwe watu ambao watakuwa watu ambao ni waangalifu, watu ambao watamakinika, ya kwamba we shall be careful. Utajiri Mungu akiuachilia, neema hiyo ya kuongezeka Mungu akiachilia, na aanze kuongeza kila kitu katika mikono yako msikilizaji. Mungu sasa akubariki baada ya miaka hiyo umekaa 10, unaona kama Mungu alisahau na wewe. Mungu akubariki baada ya hiyo miaka 5, umekuwa ukiomba, umekuwa ukifunga, hakuna kitu inatendeka. Mungu aongeze huduma yako, watu waokoke wengi na kanisa liwe na watu wengi, kanisa iwe ianze kuwa na service 5 ama 3 na ufungue branches zingine.
Usiingiwe na kiburi useme unaona mimi Mungu ananitumia kuliko wale wengine. Mungu anakuonya kwa ajili ya kiburi. So msikilizaji wangu, uwe mtu ambao moyo wako hautaingiwa na kiburi. Maana kiburi kikuja, Mungu atakuondokea. Hiyo neema ambayo ni ya miujiza itaondoka. Hiyo neema ambayo ni ya kuongezeka itaondoka. Hiyo favor ameachilia na umeanza kubarikiwa, Mungu ataondoka. Tunaona Mungu anaahidi wana wa Israeli milima, milima ambayo inachimbwa kopa, inachimbwa hata fedha. Ni kumaanisha milima unasimamia nini? Hiyo biashara yako ambayo imekuwa haiongezekaji, huo ni mlima. Business ni mlima, huduma ni mlima, education ni mlima. Kuna mtu ambao hajasoma sana, ukisoma uone umeanza kupursue masters, umekuwa professor, ujue huo ni mlima, ni mlima wa education. Mungu akianza kukupatia mlima ambao sasa umeanza kunawiri, fedha zinaongezeka, moyo wako usiingiwe na kiburi. Kumbuka vile ulikuwa umejitoa kwa Mungu, ujitoe. Joshua na Caleb waliingia katika nchi ya hatima mara ya kwanza. Kwa nini? Maana mioyo yao walikuwa watu ambao walifuata Mungu kwa mioyo yao yote. Siku ya leo lazima uamue kama Joshua na Caleb ya kwamba you follow God wholeheartedly. Moyo wako usigawanyike, maana kuna utajiri Mungu ameachilia. Moyo wako usigawanyike, maana neema na kibali zimekuja na sasa maisha yako umeanza kupanuka. Kumbuka God awe your center. Moyo wako Mungu awe uwe God centered. Ya kwamba moyo wako Mungu hakuna nafasi ambao zile baraka amekupatia zinaweza kupungua Mungu. Unajua kuna watu hubarikiwa hata nafasi ya Mungu inachukuliwa na ile baraka kubwa. Wanaanza kuona sasa hakuna nafasi ya kesha, kuna nafasi ya kuja kanisani mapema, anaanza kuchelewa, biashara zimekuwa mingi, ameweka supermarket kubwa, so ameajiri watu wengi, na anaanza kutoa visababu vya kutumikia Mungu. Sasa Mungu anakuonya, akikuongeza huu utajiri wote, bado mtumikie kwa nguvu zako zote, kwa bidii, ujitolee kama Joshua na Caleb. Nataka wewe hujaokoka, hizi baraka za agano, the promises za covenant zinakujaga wakati wewe ambao unanisikiza masaa hii, kama hujapatia Yesu maisha yako, lazima tuanze na kupokea Yesu maishani. Maana Biblia inasema katika Mathayo 6:33, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine yote tutaongezwa. So unaweza pokea baraka hapa duniani ukose uzima mbinguni, itakuwa ni ya bure tu. So sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninatubu dhambi zangu zote, nitakase. Andika jina langu leo katika kitabu cha uzima, na nimeamua kukufuata. Nimekataa shetani, nimekataa dunia na anasa zake, na nimeamua kukufuata Yesu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Asante kama umesema hilo neno, umeandikwa jina lako sasa katika kitabu cha uzima. Mungu atakubariki, na baada ya kutoka duniani utapokea uzima wa milele. Wewe labda ni mgonjwa, ningelitaka pia nikuombee. Huyu Mungu haletagi tu utajiri wa baraka na fedha. Mungu akiondoa afya yako, ujue huo utajiri utakuwa bado ni bure. Nataka nikuombee, unganisha imani yako na imani yangu jioni ya leo, naye Bwana atakutembelea mahali huko. Wewe msikilizaji wangu, umesumbuka na magonjwa miezi yote minane, umekuwa kitandani, unagojeka mwezi huu, wiki moja nzuri, unagojeka miezi mbili. Nataka nikuombee. Jehova Rafa ana utajiri, ndiye Mungu atuponyaye magonjwa yetu yote. Mungu ni mwingi wa neema na ni tajiri wa neema ya kila kitu, hata neema ya afya nzuri, na nikumaanisha afya yako iwe nzuri, magonjwa yako akuponye, maana ni Jehova Rafa. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa msikilizaji wangu jioni ya leo. Nataka kumwombea baraka za uponyaji yule ambao wamekuwa na magonjwa ikimsumbua, magonjwa ya pumu, magonjwa ambayo ni ya kifua, magonjwa hata kama ni ya saratani. Mungu wangu, wewe ndiye Jehova Mungu atuponyaye magonjwa yetu yote, magonjwa ya kukimbia na damu, magonjwa ya kisukari. Mungu, ondoa magonjwa yote, diabetic diseases zote jioni ya leo nasikemea katika jina la Yesu, na nena uponyaji ukafikie msikilizaji wangu, afya yake ikarejee. Ni asante maana Mungu wangu umemponya. Kuna wale hawana kazi, Jehova wewe ndiye mwenye kazi zote, baraka zote zinatoka kwako. Wale walimaliza shule hawajapata kazi, wamekuwa wakikungojea, wamepeleka CV zao na wanangojea kwa imani milango ifunguke, na waombea milango ifunguke, na waombea kibali na neema. Ni asante maana umewabariki jioni ya leo. Majina yangu ni Pastor John Muiruri, nimeokoka na mpenda Yesu. Namba yangu ya simu ni 0704 331 423. Narudia tena, namba yangu ya simu ni 0704 331 423. Ukiwa unahitaji lolote, ungelitaka tushauriane na wewe, piga hiyo namba kwangu, tutaweza kuwasiliana. Mungu akubariki sana. Bwana akubariki. Amen.
You are watching Kenka Star TV, the voice of peace.